Ya wakati huu, ndugu wa Tanzania, siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambapo katika tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi huu wa 10, ni siku maalum sana kwa wote wanaomcha Bwana. Nimesimama mahali hapa kama mtume wa Yesu Kristo ili nikuambie niliyoyaona katika kipindi cha mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Kwanza nataka niseme kwa wanaostahili pole pole, kwa wanaostahili ongera ongera, lakini katika chati ya namba ya viongozi wa juu wa taifa letu la Tanzania kuna namba imefutika. Kuna namba imefutika. Nianze tarehe 23 mwezi wa 9. Tarehe 23 mwezi wa 9 kuamkia tarehe 24 usiku, na alikuwa katika kumwomba Mungu katika usiku ule wa Rosh Hashana na kumlilia Mungu kwamba Mungu akawe mshindi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikawe mshindi, na wala kusiwe na mwanadamu mmoja mmoja aliye mshindi. Na kwa sababu wengi walishatabiri ya kwamba bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na rangi nyekundu, na hata mimi mwenyewe nilishaona, lakini ilibidi nitoke kwenye hali ya kuomba niingie kwenye hali ya kutafuta ni kwa namna gani tunaweza kubadilisha matokeo. Wengi wanaomba, lakini ilibidi nitafute na niutafute uso wa Bwana, mimi na nyumba yangu na huduma yote ya EGMW, tukatafuta uso wa Bwana, tukabisha katika vyumba vya hazina na tukafanikiwa kupata mjadala na Bwana Mungu, na tukamwomba Mungu abadilishe matokeo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu akajibu. Mungu akanyosha mkono wake ulio mkuu na ulio hodari sana, na malaika wake mwenye nguvu, jemedari ambaye alikuwa amefungiwa katika vyumba vya ndani kabisa, ni wale wenye nguvu ya ajabu, akasimama katika anga katikati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale ambapo niliomba na kuweka mafuta kule Singida. Akasimama, alafu akaiangalia Tanzania kama tufe, akaigeuza, akaipindua. Wakati niko ninamsihi Bwana na kutoa hoja mbele za Bwana na kubadili matokeo kwa kutumia funguo nilizopewa, funguo za Daudi za kifalme, maana swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni swala la kifalme. Nikaanza kuona rangi nyekundu inapiga kwenye bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata mke wangu na hata wana maombi wangu wakaona jinsi ambavyo rangi zilikuwa zinapigana. Rangi nyekundu ikawa inaipiga rangi ya kijani, inaipindua, inaigandamiza. Rangi ya kijani ikawa inapotea, inakuja rangi nyekundu juu ya bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikapeleka hoja, nikapeleka hoja, nikamsihi Mungu. Ndipo Bwana Mungu akaniambia, kwa sababu nimefanikiwa kuwa katika hazina zake na kuyafahamu mawazo yake, akaniambia nataka nini. Ndipo niliposema Tanzania ni mashariki mwa Afrika, lango la mashariki linainua kichwa, mfalme wa utukufu aingie. Tanzania ni watoto wa Israeli, ni watoto wa Israeli. Walawi wapo Tanzania, Wamasai wapo Tanzania, wakina Moshi wako Tanzania. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, kama kuna mwenye haki Tanzania, na ikatai rangi nyekundu. Mungu akamwachilia yule malaika mwenye nguvu, akaja akaigeuza. Alipogeuza ile nyekundu ikamwagika chini, kijani ikabaki. Nina furaha kukutangazia kwamba hakutakuwa na tukio la kumwaga damu Tanzania litakalosababisha bendera ya Tanzania ibadilike. Iwe watu wamejipanga kuandamana, iwe watu wamejipanga kuzuia maandamano, lakini mimi nataka nikwambie, usije ukashangaa hayo yasiwepo, na usije ukashangaa Tanzania ikawa huru kama kuna mahali inatakiwa kuwa huru. Nasimama si kwa upande wowote, bali nili amiri katika jeshi la Bwana, nikiwa mmoja wa mitume wa nyakati za mwisho anayekalia kiti cha kifalme cha baba yetu Daudi kwa Yesu Kristo. Siku ya leo sasa, majira ya alasiri, siku ya leo Ndipo macho yangu yakafunguka tena, nami nikaona chati ya walioongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, 5 ilikuwa imetolewa. Alafu kukawa kuna namba 6 ambayo ilikuwa imefifia. Kukawa kuna namba 7 ambayo ilikuwa ni giza. Lakini ghafla kwenye ile namba 7 kukawa kuna nuru. Nikaangalia nini kinaingiza nuru kwenye namba 7. Nikakuta kwenye namba 4 na penyewe kibao cha namba 4 kinatolewa kama ambavyo kibao cha namba 5 hakipo. Ndipo nikaona umati mkubwa sana wa watu wamebeba machela na watu wakiwafuata nyuma. Kisha nikasikia ule mti mkubwa, ule mti ambao nilikwambia utaanguka, umeanguka leo. Wanaweza wakachelewesha kusema, wanaweza wakasogeza mbele, lakini ule mti umeanguka. Na hata wakitaka kuchelewesha au kusogeza mbele, mimi nitafichua, mimi nitaweka wazi. Nina njia nyingi. Mti umeanguka, mti mkubwa ulioonea, uliogandamiza, ulioangusha miti mingine, uliosukuma hata mti namba 5 wa Tanzania. Mti ule niliosema siku za nyuma kwamba unaenda kuanguka, umeanguka. Na nilipoona yule mtu akiwa amebebwa, nikaona na wengine wawili, wanaume wengine wawili, nao wakiwa wameaga dunia. Mti haujaenda peke yake, mti umeenda na wengine. Bwana anachotaka ni ushindi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala sio swala la kumwombea mabaya mtu mwingine. Hii ni sauti ya Bwana. Niliona lile shoka limeukata ule mti, lile shoka liliukata ule mti. Alafu kama unavyoona nimeshika shoka hapa, na hili shoka nililolishika nikilisimamisha hivi, unaona limetoka chini limepanda juu. Bendera ya Tanzania, kwa sababu ule mti umeanguka, itakuwa nusu mlingoti. Bendera ya Tanzania, kwa sababu ule mti umeanguka, itakuwa nusu mlingoti. Ule mti umeanguka leo, wala si jana, wala si kesho, wala si tarehe mtakayotangaziwa. Nami ninakutangazia wewe ambaye ulikuwa umekamatwa, umepewa rushwa, umegandamizwa, umetishiwa na ule mti, ili kama ni askari ufanye uaskari kinyume, kama ni hakimu utoe hukumu kinyume, kama ni chombo cha habari ufanye kinyume. Yoyote mtendaji wa serikali ambaye alikuwa anafanya kinyume kwa sababu ya kuogopa ule mti, na kutangazia uhuru. Hakimu katoe maamuzi ya haki, mwanajeshi, askari polisi kasimamie haki. Wewe ambaye unafanya biashara utasimama katika haki. Wewe mtendaji katika serikali utasimama katika haki, kwa sababu Bwana ameitazama Tanzania. Bwana ameweka rais anayempenda yeye Tanzania. Mimi siko kinyume, sichochei maandamano, sichochei ghasia, siombei mtu mabaya, ila sauti na maono. Watu wamebeba machela na wengine wanaume wawili wameanguka, bendera nusu mlingoti. Tarehe 10 mwezi wa 10 2025, shoka limeuangusha ule mti, bendera nusu mlingoti. Naitwa Apostle John Mutuka, mtume wa Yesu Kristo, mtoto wa mitume na manabii wa kweli, katika upako wa Baba Nabii Uebert Angel, ninatangaza Mungu ameishindia Tanzania. Shalom, shalom, shalom.
Here we are. I'm Dr. Eric Banda from Malawi, and we are meeting Apostle John here in Nyeri, Kenya. Just want to confirm to you that in this generation, in this generation, in this generation, in this generation, this God has raised us this man, a man for this hour, a man that can hear from God and speak a word that can change your situation because it comes from God. There are many people who speak their opinions, but I want to confirm you that the Apostle John here, Mutuka, he hears from God, and what he speaks, it comes to pass because he is a man of God. In this generation, God has honored us, and you Tanzanian friends, please take hold of this young man. Take hold of this young man and support him and hear what he says because it's from God. God bless you. Thank you.
Amen.